Chama cha walimu wa shule za upili na vyuo kinaitaka tume ya mishahara na marupurupu kuiainisha marupurupu ya nyumba wanayolipwa walimu, huku wakikosoa arifa iliyotolewa siku ya Jumanne na tume hiyo. Chama hicho kilisisitiza hoja yao kuhusu utekelezaji wa kifungu cha 31 A cha sheria ya ajira ya mwaka 2007 inayogusia makazi.
Chama cha walimu wa shule za upili na vyuo kimesikitishwa na tofauti zinazodhihirika katika ulipaji wa marupurupu za nyumba kwa walimu kwa kuzingatia maeneo wanayofanya kazi.
Tumia hii circular kuandanganya members of parliament wakifanya budget ndio wasikumbuke wafanyikazi, lakini tunasema hiyo mischief will not work kwa sababu wametoa ile marupurupu ilipeanwa kutoka 2012 mpaka siku ya leo, hakuna kitu wameongeza hata senti moja. Kwa hivyo tunasema sisi tutaendelea tu kung'ang'ana na serikali mpaka usawa ukuje katika mishahara na marupurupu ya walimu.
Misori alisema arafa hiyo ilikuwa ni mpango tu ya tume ya mshahara na marupurupu wa kuwahadaa walimu.
The circular as increasing civil servants' house allowances. The reality is that the SRC has merely confirmed existing benefits that most officers already enjoy. The circular also leaves intact the yawning gaps in the remuneration of public servants that the SRC was created to address.
Chama hicho kinasisitiza kuwa arifa hiyo iliyotolewa na tume hiyo siku ya Jumanne tarehe 25 mwezi Januari mwaka huu siyo halisi kulingana na gharama ya juu ya maisha.
Allowances, we take into account the increased cost of living and rental charges throughout Kenya following increased urbanization.
Chama hicho kilisema kwamba tume hiyo inapaswa kuambatanisha viwango vyake na kifungu cha 31(1) cha sheria ya ajira mwaka 2007 ambayo inawataka waajiri kutoa makazi ya kuridhisha kwa wafanyikazi karibu na mahali pao pa kazi au kumlipa mfanyikazi kiasi cha kutosha pamoja na mshahara kama kodi ili kumwezesha kupata makazi ya kuridhisha.
Somebody who is a principal of a high school and fails to get a house in the school has to go for a tiny house of 50,000 as rent. Where is this neighborhood in Nairobi?